Kwa ubwabwa.
Enyi kizazi cha waungua jua kwenye nyayo, amini amini nawaambieni, karibuni tena kwenye hili darasa letu huru. Na kama mtu unapenda sana kula maepo, basi tafadhali usije ukazidharau hizo furu. Na leo tunasoma mlinganyo sahili. 5x jumlisha x toa 50 sawasawa na x. Nani anaweza kulifanya swali hili?
Mwalimu, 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 moja sawasawa na 10.
Inawezekana vipi moja na 10 zikawa sawa?
Sikiliza kwa makini mwalimu, na kuambia usilete ubishani, ili swali nalijua, tena niweke bayani 11 ni sawa, nadhani ushani.
Wewe 1 na 10 sawa sawa wapi wewe? Eh? Mbona wanishangaza mie?
Kila kwenye mjuzi kuna mjuzi zaidi yake. Twendeni nikawapeleke kwa mtu anayejua moja sawa sawa na 10.
Sawa, twende twende.
Twende, twende mwalimu.
Samaki, samaki kwa ubwabwa.
Waache waende wakapate huo mlinganyo wa 1 na 10 kuwa sawa, kwa sababu kwenye ulimwengu wa kunguni hata siku moja hawezi kuishi chawa. Mbona mnatetema? Kwani mmepagawa?
Leta hadithi sahihi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kulikuwa na sahaba anaitwa Zahir zama za Mtume. Sahaba huyu alikuwa ni mtu wa kuuza matunda. Matunda anayatoa wapi? Kijijini, na kuyaleta kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kupeleka sokoni, ili Mtume aonje. Tumeelewana?
Salamu alaikum shekhe.
Wa alaikumus salam.
Kwanza samahani kwa kuingilia kwenye darasa lako hili.
Naam.
Bwana, nina zogo kwa chogo. Ehe, maana natoka kwa biasharani kwangu huko nasikia tu bwana moja sana 10. Nikapita pale tena kwenye maskani kunywa kahawa, wazungumza mambo ya mpira, wasema moja sawa na 10. Sasa mimi najiuliza nini hii? Kasema kanipeleka kwa shekhe huyu. Ndio nauliza hapa, hiyo moja sawa na 10 ni nini?
Moja sawa na 10 kimahesabu haikubaliki, na moja sawa na 10 hata kimpira haiwezekani, na moja sawa na 10 hata kibiashara haiwezekani, lakini moja sawa na 10 kiimani na kiqurani inawezekana. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, man qaraa harfan min kitabillah, mwenye kusoma herufi moja katika kitabu cha Allah, falahu bihi hasana, huyo atalipwa jema moja. Walhasanatu biashri amthaliha, na jema moja ni sawa na thawabu 10. Qurani tukufu ni kitabu cha ajabu. Ukisoma herufi yake moja utalipwa sawa na thawabu 10. Watu wa Qurani tuna jambo letu. Ni tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka huu 2024 katika uwanja wa Mkapa. Ni yale mashindano makubwa zaidi ya Qurani tukufu barani Afrika na duniani kwa ujumla. Watu wa Qurani, tukutane uwanja wa Mkapa ili tupate 1 kwa 10. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.